Nikushukuru kwa taarifa ambayo imeeleza hali ya usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na imeeleza namna ambavyo jeshi la polisi limeweza kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na uhalifu, lakini pia jukumu la kwanza la kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Tumeshukuru kwa kupata pia takwimu ambazo zimeelezwa, lakini pia na historia ya uhalifu huu ambao umejitokeza, ambao unasemwa ni panya road. Maana kwa uhalifu wa kutumia silaha za moto, jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam limefanya kazi kubwa sana sana ya kuwadhibiti majambazi. Watu waliokuwa wanaiba magari, watu walikuwa wanafanya uhalifu, unasikia wapa wamechukua hela, wamefanya hiki. Watu walikuwa, kuna vikundi vinakaa karibu na benki, anaangalia nani katoka na bahasha kubwa, wanapita na bodaboda, wanapitia, wanaonyesha bastola. Lakini hayo matukio mmeyafanya vizuri sana kuwadhibiti hao wanaotumia hizo silaha. Nakubaliana na wewe kwamba matukio haya ya panya road kwanza yanakujaga yanapotea. Nakumbuka nilivyokuwa nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kulikuwa na ujambazi, lakini pia Kinondoni walianza na panya road. Tulikomesha wakati wa Wambura. Kwa hiyo hawa panya road wameibuka tena. Walianzia huko Tabata kama tunavyoambiwa, Tabata Bima, Magengeni. Alafu wakakaa kama mwezi mmoja, na walikaa mwezi mmoja baada ya wenzao 7 kukamatwa, wako magereza. Kwa hiyo wakakaa mwezi mmoja, wakatoka huko wakaenda sasa Chanika, ambako kuna mitaa miwili na Zingiziwa kwenye mtaa mmoja. Huko wakafanya uhalifu wa nyumba 23. Nyumba 23, operation hiyo walioifanya wakiwa wanatumia mapanga, waliiba TV na fedha katika nyumba 23, 1,260,000. Uone nyumba 23 wanakuta kuna mtu wamelala wana 10,000 kwenye nyumba, wanachukua wana 20,000. Nyumba 23 unapata 1,260,000. Halafu wakawa wamepata TV za chogo zile, na akipita wanalalamika, tunataka zile TV flat, hizi chogo haziuziki. Halafu wakiwaambia nyie toeni hela, watu wanawaambia bwana, sisi hatuna hela, mnakaaje nyumba moja nyie wote hapa 10,000 tu? Kwa hiyo wakawa wanatumia silaha hasa mapanga. Umri wao ni mdogo, hiyo ya miaka 13 mpaka 21. Na baada ya hiyo operation wamekamatwa na wanawataja na wenzao, na wanawataja na wapi mali hizo za wizi wanaziuza. Kwa hiyo niwapongeze jeshi la polisi katika hizo siku 5. Hata mimi mwenyewe nilienda Ukonga nikatoa tamko Operation ifanyike, mmeweza kufanikisha kuwakamata hawa ambao watatusaidia kuwakamata na wengine. Kwa hiyo haya mafanikio haya ningeomba na waandishi wa habari muyabebe, tusieleze tu mapungufu. Hii ya kukamatwa hawa na vifaa na mali hazisemwi sana, lakini lipo lile la kutia hofu. Na sasa hivi watu ni wataalamu kujirekodi. Unarekodi unasema yalitokea jana, hata akikaa wiki anaipokea yalitokea jana. Kwa hiyo taarifa tunazo kwamba kuna kazi imefanyika na kuna mafanikio yamefanikiwa. Wakati tukiendelea kuhabarisha umma, tuhabarishe pia na mafanikio ili kuondoa hofu. Maana yake kama tunatengeneza tu yale yaliyo mabaya, maana yake ni kama jeshi la polisi na serikali hatujachukua hatua zozote. Tumechukua hatua. Sasa tuko hapa leo kuonyesha kwamba sasa tunachukua hatua zaidi. Na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Panya Road hawawezi kukaa hapa wakatamba kwa bisibisi na mapanga. Mimi ni familia ya askari, naelewa kwamba kama mtu ana bastola, ili umnyang'anye bastola uwe na silaha kubwa zaidi. Kwa hiyo kama wewe unatumia panga, tutatumia nguvu kinzani juu yake ili kukunyang'anya panga, kwa sababu anakata watu. Intention sio kujeruhi, ni kuua. Kwa hiyo leo tuko hapa kuwatangazia kwamba sasa tunaanzisha operesheni endelevu kabambe ya kupambana rasmi na Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Hatutowaruhusu Panya Road wakatamba na bisibisi na panga. Hatutoruhusu Panya Road wakatia hofu jamii. Ni wakati wa kuwaonya Panya Road kuanzia leo, baada ya tamko langu usiku wa leo na kuendelea, hakuna Panya Road atasalimika katika mkoa wa Dar es Salaam. Operesheni inayoanza leo usiku wa leo si salama kwa Panya Road. Operesheni inayoanza leo inaenda kuua uti wa mgongo wa mtandao mzima wa Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwaonye, baada ya tamko langu leo usiku wa leo na siku zingine zote, wachague kazi nyingine ya kufanya na sio uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni wasii wazazi kwamba operesheni hii haitoacha watoto wao wahalifu. Kama mzazi ulizoea kupata zawadi kwa mtoto TV bila kujua kipato chake, akudanganya amebeti. Kama anakuletea zawadi ununue kilo ya nyama bila kipato, anakudanganya amebeti.
Kawatafuteni watoto wenu kwenye vituo vya polisi kuanzia kesho. Wote watakuwa kama wataendelea kufanya uhalifu kuanzia usiku wa leo. Njia sahihi ya kuwapata watoto wenu ni kwenda vituo vya polisi vilivyo jirani. Ameeleza kamanda hapa, waendesha mashtaka, wapelelezi na kesi zao zitaenda haraka ili wapate kile wanachostahili. Wanachostahili ni kuwa katika mikono ya sheria na vyombo vya sheria, wapate haki yao. Haki yao ni kifungo. Haiwezekani. Kwa hiyo kama mtoto wako anarudi alfajiri, sio mlinzi, hana night shift mahali popote, na akarudi na zawadi, leo tunabadilisha mlo, tutakula kuku, tutakula nyama, ukapokea bila kujua kazi ya mtoto wako, basi kuanzia leo kataa. Muulize mtoto wako anapotoka, mizunguko yake ni ipi? Hatutokubali kuwa na huruma ya umri wao, kuwa na huruma ya zana zao, kwa sababu hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, na lengo lao ni kujeruhi na kuua. Naagiza jeshi la polisi kusimama imara. Hawa ni watuhumiwa kama watuhumiwa wengine. Baada ya kutangaza hiyo operation, nina mambo matano ya kuzingatia inayotuhusu wote tulioko hapa. Wakuu wa wilaya mpo, ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika wilaya, na kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna mikoa ya kipolisi. Naagiza kamati za ulinzi na usalama katika ngazi ya wilaya zinazoongozwa na wakuu wa wilaya, haraka inavyowezekana tuwaone, tuwasikie mkifanya vikao na wenye viti wote wa mitaa katika wilaya zenu. Na ajenda kubwa ni swala la usalama na kudhibiti uhalifu katika maeneo yenu. Tukae nao wenye viti. Wenye viti ndio wanaojua katika mitaa kuna watu wangapi wametoka jela, wapo wamerudi juzi, alirudi mwezi fulani, tabia zake ni zipi? Kwa siri watawapa taarifa wenye viti hao katika utaratibu mtakaouweka, na muwatake wenye viti hao, na mimi nawaomba wenye viti hao na wenyewe katika ngazi zao kufanya mikutano ya wananchi. Ajenda ni hiyo hiyo, ulinzi na usalama katika maeneo yao. La pili, ma-OCD wote, wakuu wa vituo wote, na uzuri wapo wa polisi jamii, nyie mko huko na wananchi katika maeneo yenu, kwanza muongeze patrol Katika mitaa patrol, mna pikipiki, mna gari, hamko kwenye uniform, tuongeze patrol katika hiyo mitaa ya maeneo yenu. Yaani mkuu wa kituo wewe lazima ufike katika mitaa unayoongoza. Inawezekanaje mtu anakuja kuteka mitaa mitano, nyumba 23, mkuu wa kituo upo katika eneo lako? Wanavunja nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 23. Kwa hiyo kama ilikuwa ni mawasiliano au hatujafanya patrol, hatujafanya mikutano, sasa nyie mko huko chini ndio wewe kwa ngazi yako utamsaidia RPC Kingai, utamsaidia Magiligimba, wewe OCD, mkuu wa kituo utamsaidia OCD, kila mmoja katika eneo lake. Mwisho wa yote tunaenda sasa kubanana rasmi pale ambapo matukio yanatokea ya mara kwa mara, maana yake mkuu wa kituo hicho ameshindwa kazi, ameshindwa kujipanga, ameshindwa kutoa elimu, ameshindwa kushirikisha. Mimi naamini tunaenda kushinda. Mkafanye hayo ninayoyaelekeza, kila mmoja akatimize wajibu wake katika eneo lake. Wasambaa wanasema ukondefu wa mbwa ni aibu ya mwenye mbwa. Yaani wewe unaenda kuinda, mbwa wako anapepesuka, alafu kuna jimbwa limelishwa vizuri, linakamata digidigi vizuri na nguvu. Aibu anayepata yule mbwa anayepepesukwa, hata akigongwa tu na digidigi analia kama nini, yani hana njaa, hana afya. Aibu inamkuta yule anayemlisha huyo mbwa, kwamba huyu bwana amtunzi mbwa wake vizuri. Kwa hiyo aibu ya matukio kutokea katika eneo lako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukijipanga, tukakutana katika ngazi, wakuu wa wilaya watakutana na wenye viti, na nyie ajenda ile wameshapewa na wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama, na wewe unawapokea sasa, wewe unapita kutoa elimu ile katika mitaa. Tutajieni hao watu mnaowahisi. Mna vikundi vingapi hapa shirikishi vya ulinzi? Mvijue. Inawezekana kabisa tukadhibiti. La tatu, wakuu wote wa wilaya ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, nyie kwa mujibu wa muundo si mnakuwaga wageni rasmi kama ilivyo mimi mgambo anapomaliza mafunzo katika wilaya zenu, tunalo jeshi la akiba la mgambo. Mketo tunaye sisi mkoani, na yeye anao washauri wa mgambo, na hawa mgambo kila wakitusomea risala hii ya mwisho, mnakumbuka tulikuwa pale Temeke, tushirikishwe katika mambo ya ulinzi, na wakaonyesha namna wanavyokabiliana na wahalifu. Jeshi la polisi kwa takwimu haliwezi katosha wao peke yao. Kila wilaya ikafanya tathmini, watakapohitajika mgambo ambao wapo na nyie ndio wenye viti huko, waiteni hao mgambo waliomaliza, na kama kuna mahitaji watumike kikamilifu Katika operation ya Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo mgambo, wapo wanasubiri tu ili waongezee nguvu polisi jamii, vikundi vya ulinzi shirikishi, jeshi la polisi. Panya Road atapita wapi? La nne, jeshi la polisi mahali popote mtakapokamata hawa Panya Road, Panya Road kinachowasukuma ni maisha, kinawasukuma biashara ya kuiba vitu na kuviuza. Lazima tu discourage kule wanakwenda kuuza. Maana yangu ni kwamba operation ya kuwakamata, kuwasaka wanunuzi wote wa mali za wizi kutoka kwa vibaka hawa. Taarifa nilizonazo, wakati wowote tutazikomboa TV nyingi, kwa sababu wanunuzi wameshapatikana na wale vijana tuliowakamata wanatoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kila unayemkamata akwambie hiyo TV walitaka kwenda kumuuzia nani, ziko wapi, simu ziko wapi, ili kuna watu wako hapa Dar es Salaam wanafanya biashara na unawaona hawana risiti za kununulia hizo mali, wanakuambia ni used, kumbe used zinatoka mikononi mwa wahalifu. Makamanda, mkafanye hiyo kazi bila woga, kamateni. La tano, kila wilaya kwa mikoa ya kipolisi kutoa taarifa za kila siku za operesheni Ondoa Panya Road na kudhibiti uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kila siku toeni taarifa. Tusipotoa taarifa watazitoa taarifa mbaya. Tutoe mafanikio ya operation kila siku. Mimi bwana nasema hivi, si kesi atashinda huko. Kwani mtu ukishamkamata, si mna kitengo nyie cha mawasiliano? Pigeni picha Panya Road hawa 15 waliokamatwa sasa hivi, waonyeshwe hawa Panya Road wamekamatwa. Watakaokamatwa wengine tena Panya Road hawa. Kwanza itawasaidia wazazi wao kujua watoto wao wako wapi. Lakini pia na Panya Road nao si wanasoma mitandao, wataona wenzao waliokamatwa. Hakuna kuoneana aibu. Tangazeni mafanikio ya operation. Sitaki hii operation ninayoizindua leo ikawa operation kimya kimya. Hatukimbizi sisi mwizi kimya kimya. Tangazeni, kwa sababu msipotangaza mafanikio yatatangazwa madhaifu. Kwa hiyo mnataja, wawekeni hadharani na wazazi wao watawajua kwamba watuhumiwa hawa watoto wetu wako wapi. Lakini pia nitangaze namba ambao wakuu wa wilaya mtakapokutana na wenye viti na nyie mtakaokutana wakuu wa vituo ma OCD huko katika mitaa, hii namba unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukapiga, Namba 0787 66 83 06. Kama mwananchi unaona tayari kuna dalili za watu kufanya matukio ya uhalifu, kwa sababu juzi Mtongani mkakati umewekwa kwamba ulinzi uanze saa 5, wao wakaanza saa 3 pale kwenye mashimo yale ya kokoto pale wamepita saa 3. Kwa hiyo akina Kingai wanaenda pale tayari wale wakapata taarifa wakawa wamekimbia. Lakini namba hii ikitumika vizuri, kwanza itadhibiti. Toa tu taarifa, bwana John hapa sisi mtaani ndo katoka juzi kaendelea na matukio yake. Toa taarifa, hapa kuna watu hatuwaelewi, familia fulani hii ni ya uhalifu tu. Watatumwa makachero kupata ukweli. Operation hii niwahakikishie haitomwonea mtu. Zaidi tunakwenda kudhibiti uhalifu na kuvunja mtandao mzima wa Panya Road. Mkoa wetu ubaki kuwa salama. Sasa ni uamuzi wa kuendelea na maisha kama Panya Road au kuwa raia mwema wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania. Na mwisho ni watoe hofu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwanza jeshi la polisi katika siku 5 wamefanya kazi kubwa, kuna mafanikio makubwa ya operesheni, na sasa hapa tulipo ilikuwa ni kuongeza nguvu. Tunawahakikishia hakuna Panya Road na mhalifu yoyote atatamba katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakae kwa amani, watulie. Na kwa maana hiyo, la pili niwatakie Idi njema yenye utulivu. Makamanda hapo vipi? Hapo sawa eh? Wananchi waendelee na sherehe vizuri kesho, japo sijajua kama umeandama. Lakini maandalizi yameshafanyika ya kuona kwamba tunasherehekea sherehe kwa usalama. Vikosi vimepangwa. Sasa imeangukia kwenye operation ya Panya Road. Kwa vyote kwa viwili vinaenda kwa wakati mmoja. Na mimi haya niliyoyasema mambo matano ni mambo ya kudumu katika kufanyia kazi, ili Panya Road wasije wakajisaulisha wakatusaulisha, ukasikia wameenda Kigamboni. Maana sasa hivi wamejaribu wilaya Ilala, alafu wameenda Kinondoni Mtongani. Kwa hiyo wanaweza wakatusaulisha, ukasikia wako Kigamboni baada ya muda fulani. Kwa hiyo haya mambo matano tuyazingatie, kuona kwamba tunakuwa na kamati za ulinzi na usalama katika kila ngazi zitimize majukumu yao vizuri, na wakati huo huo jeshi la polisi likitimiza majukumu yake na wajibu wake wa kulinda raia na mali zao. Mimi naamini kwamba operation hii inaenda kupata mafanikio makubwa na Dar es Salaam inaendelea na itakuwa shwari. Asanteni.